MTV Base ni kiwanda kikubwa cha utoaji tunzo kwa wasanii wa Afrika. Sasa leo tarehe 9 mwezi wa 12 wameweza kutoa listi ya wasanii ambao watakaowania tunzo, yani nominee katika tunzo za MTV Lockdown Performance Nominee. Hapa tunamkuta Diamond Platnumz, tunamkuta AKA kutoka pale South Africa, tunamkuta Yemi Alade kutoka pale Nigeria. Nakumbuka kwamba Diamond Platnumz ameweza kutoa nyimbo yake ile JJ akiwa lockdown. Sasa perform zile ziliweza kufanyiwa nominee, yani kuchukuliwa tuzo ni nani ambaye aliweza kuperform fresh kipindi cha lockdown. Diamond aliweza kufanya vizuri sana perform yake ile ya JJ na aliweza kusifiwa kwani ilikuwa ni performance moja kubwa sana ambayo aliweza kuifanya ile ya JJ. Kwa hiyo Diamond Platnumz atakuwa moja kati ya wasanii ambao wamewania kipengele hicho cha Alone Together Best Lockdown Performance. Kipengele kingine ni Best Male Nominee. Hii ni mwanamuziki bora wa kiume. Hapo unamkuta Harmonize kutoka Tanzania, unamkuta Burna Boy, unamkuta Master KG kutoka pale South Africa, unamkuta Rema kutoka pale Nigeria na unamkuta Innoss'B kutoka pale Congo. Hawa ni wasanii ambao watakuwa. Naona kwamba katika nchi ya Tanzania tunamkuta Harmonize peke yake ameingia katika kipengele hichi cha Best Male Nominee ambao anashindana na wakali kama kina Burna Boy, kina Rema na kina Master KG. Sijui nani ambaye anaweza kuondoka na tunzo hii, uta drop comment yako chini. Pia kuna Artist of the Year. Huyu ni msanii bora wa kiume kwa mwaka mzima, na hata hapa ameingia mwanamke mmoja kutoka pale South Africa ambaye ni Sisa Wake. Kuna Wizkid kutoka pale Nigeria, kuna Burna Boy kutoka pale Nigeria na kuna Davido kutoka pale na in short imetawaliwa na wa Nigeria. Sasa kwa nchini Tanzania ni Diamond Platnumz peke yake ameweza kuingia hapa, na South Africa ni Master KG. Kwa hiyo hizo ni tunzo ambazo MTV Mama ameweza kuziandaa kwa mwaka huu wa 2021, lakini tuzo zingine zinatolewa mwaka wa 2021 mwezi wa pili. Sasa ikiwa wewe ni shabiki na mdau wa muziki, sasa jiandae kupiga kura kwa wasanii ambao wamepata nomination katika hizo tunzo za MTV Base Africa.